Wenyeji kutoka kaunti za Makueni na Kitui, hususan katika maeneo ya Mavindini, wamepinga vikali ule ujenzi wa bwawa kubwa zaidi Ukambani linalotarajiwa kuzinduliwa na rais rasmi na Rais Uhuru Kenyatta mwezi huu wa Mei. Licha ya mamlaka yao, wenyeji wamesema kuwa serikali imewaweka pembeni na huenda wakapoteza ardhi yao. Nick Wambua anaripoti zaidi.
Licha ya wananchi katika eneo la Mavindini, kaunti ya Makueni na Kitui kupinga jinsi serikali inavyoendesha shughuli nzima ya ujenzi wa bwawa la Thwake, serikali na tume ya ardhi inayoongozwa na Mohamed Swazuri inaonekana kutotega sikio kusikiza malalamishi ya wenyeji.
Lazima wale ambao walikuwa wakifanya compensation mwaka msao akuje afanye ile kazi ambayo hakufanya wakati ule alikuwa anahitajika afanye.
Tumekuwa tukiambiwa this is a voluntary process. Yeah. All along. Sasa imekuwaje sasa ni compulsory, meaning a private land is converted to public land. So what is that terminology?
Tangu mradi huo uanze kuandaliwa hadi sasa, serikali haijawahusisha wananchi moja kwa moja katika mipango ya ujenzi wa bwawa hilo, jambo ambalo wamelichukulia kwa uzito mwingi. Inadaiwa kuwa tume ya ardhi haikuwahusisha wenyeji katika mazungumzo ya jinsi itakavyowafidia ardhi yao.
Badala ya mkuje kurithi mashida, mseme tuwapate muda wiki 2, 3, mwezi, sisi tukae chini vizuri na Tana Athi. Na ukiangalia kutoka mwanzo Tana Athi hakuna siku moja washaifanya vile tulikubaliana nao.
Yule mtu mwingine alikuwa anaitwa Kadenge ambaye alikuwa anafanya kazi ya surveyor, na yeye pia aweko kuja kufanya survey kulingana na vile ilikuwa inatakikana, ndio watu wa Land Commission waweze kufanya kazi yao vile vile.
Sio mara ya kwanza kwa wenyeji wa eneo hili kupinga ujenzi wa bwawa hili. Juhudi zao mahakamani za kupinga ujenzi pia zimegonga mwamba na kuwalazimisha kufanya maandamano kila mara.
Process of inquiry to be postponed or adjourned for some time so that we can have our evaluation which was done by the acquiring body, Tana Athi.
Muandike barua mseme PAPS na Tana Athi, safisheni nyumba yenyu, tukue pamoja. Ndio tukikuja kuwaletea these claim papers, tukue na msimamo mmoja wa wananchi.
Huku tume ya ardhi ikifanya juhudi za mwisho kupokea pesa kutoka kwa serikali kuwafidia wenyeji, hofu kubwa ni kuwa huenda pesa hizo zitakuwa chache ikilinganishwa na kiwango kinachofaa kuwafidia. Aidha, tume hiyo haijafanya uchunguzi wa kina. Wakati huo huo, waziri wa maji Eugene Wamalwa amesema kuwa huu ni mradi utakaosaidia kaunti zote tatu za Ukambani na kuimarisha ukulima. Nicholas Wambua, KTN News.